Mungu ni mwema.
Kilwa yako hii.
Hapa nyumbani, home sweet home, ukisikia home sweet so home ndio hapa.
Tamba wewe tu.
Yeah.
Bwana, hii bado unayo?
Hivi.
Hii.
Hii jezi. Hii sio ninayo. Yaani hii hata ukiona sina hii, tafsiri yake kwenye moyo ipo hii. Kwa hiyo maana yake kila anapokuonekana mimi hii ipo.
Bado mpo ligi?
Ligi gani?
Ligi ya NBC.
Kwani wa kwanza kutangaza kwamba wanataka kuwa maligi ni sisi?
Sisi tumewasikia nyie lakini.
Lakini wapo ambao walio kutangaza mapema kwamba wanataka kuondoka kwenye ligi kuu Tanzania bara kabla yetu sisi. Kuna watu walishika mpaka kamera, walienda mpaka na TV.
Nani?
Umesikia? Kuna mwandishi wa habari aliwahi kwenda na TV kwa nani kuna mwana nani afisa habari aliwahi kwenda na TV kwa waandishi wa habari akionyesha magoli.
Acha.
Sijui umeelewa? Kwa maana unaona goli hili, unaona goli hili, unaona sisi kwa mtindo tutama. Lakini wale watu hawataka kumpigia makelele. Ila sisi vipeme wa nchi tumesema moja. Tena sisi baadhi yetu tumekuambia tu kwamba jamani, bosi amesema bana, kwa mtindo huu bodi ya ligi watu waambie kama hatutaki kwenye ligi tuondoke. Na kama bodi ya ligi ndio tunaondoka sisi kwenye ligi Tanzania bara. Kwanza kama ukijua tayari ligi inaanza kurudia kwenye maredio. Watangazaji bora watarudi akina Ezekiel Malongo.
Sio kuondoka tu timu, bali hadi media itaondoka.
Kwamba mnaondoka na
Sasa tutafanyaje? Ukihama unahama na vitu vyako vyote. Wewe unaweza kumsikia mtu anahama siku moja kwenye nyumba anaacha kitanda. Ukihama unaondoka kabisa.
Mazima.
Unaacha nyoya kwa lugha nyepesi.
Lakini nini kilifanya mpaka bosi nadhani atoke hadharani kuzungumza vile? Ni ile mechi ya fainali?
Besa, Azam FC ni timu ambayo inatumia gharama kubwa sana ili timu kuifanya kuwa pale. Mimi ni miongoni mwa watu ambao namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata bahati ya kusafiri na Azam almost mzunguko wa pili wote. Umeona kuna sehemu nyingi sana ambazo nimezunguka na ile timu. Naiona the way watu wanaishi kwenye 5 star hotel. Wale wachezaji ambao wanaishi maisha bora. Sijui umeelewa? Hapo angalia hizo ni bills ambazo zinatokana na masuala ya kulipia mahoteli na kitu gani. Hujaenda kwenye ile nani yao ya mishahara, chati yao mishahara ukaangalia kwamba hivi mishahara yao inasoma. Oya, zinatumika pesa nyingi sana Azam kuwa pale. Na ukitaka kujua kwamba zinatumika pesa nyingi, hivi Tanzania ni timu gani ambayo imeweza kusustain kwamba ukitaka kutaja timu kubwa, ukitaka kutaja timu kubwa Tanzania, ukitaja hizi timu za Kariakoo mbili lazima uhitaje na yenye timu gani kama sio Azam FC.
Azam.
Maana yake imetumika nguvu kubwa kuiweka pale. Kwa hiyo bosi amesema kama hatutaki sisi tunaacha nyoya na tukiondoka kwenye ligi hii tu, maana ligi ya Zanzibar kama ukijua kwamba inaenda kuwa ligi bora kuliko hata ligi ya Tanzania bara.
mnaondoka na
Mimi nakwambia
Acha. Na wewe utaama
lakini
nani?
wewe?
Sasa Azam ishama, mimi nabaki vipi? Azam si shami ya Zanzibar, mimi nabaki vipi?
Ndio.
Na chama langu ndio lishaenda Zenji. Na mimi natafuta kiwanja, nitaangalia naenda kwenye ndani gani, apartment gani, nitaangalia kama mwana Kwerekwe.
Kwa hiyo chanzo ni ile mechi ya fainali ndio yametokana na haya yote.
Ule ni mlundikano wa matatizo mengi. Yaani ni kama mtu ambaye amevumilia vitu vingi sana, alafu anaamua kuja kubasti.
Lakini Simba hawakufunga kwenye ile mechi.
Simba hawakufunga kwa maana gani?
Si umesema mrundikano?
Mlundikano wa matatizo mengi. Yaani ninapozungumza Azam sasa hivi na miaka 20 plus kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwenye miaka hiyo yote Azam ndio mhanga mkubwa wa masuala ambayo yanahusu officiating kiwanjani. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hili ndio swala ambalo linasababisha bosi akaona kwa mtindo huu manake si ligi hatutakiwi. Umeelewa? Yaani sisi tuna kesi nyingi ambazo kama tukisema tuanze kuziweka hivi, umepata picha kwa mfano msimu uliopita iliwahi kutokea blanda moja ya Simba na Yanga kote kote, yani iliwahi kutokea blanda za marefari pande zote mbili. Baadaye Zaka akawa anarudi na video kuwa anawaonyesha kwamba nyinyi mnaongea hivi, akawa anawachukulia matukio tofauti tofauti, hayakuzidi matukio 100 kwenye kila timu. Yaani kuanzia ambao tumenyongwa na Simba na kuanzia ambao tumenyongwa na Yanga. Hakuonesha hakufika 100. Sisi tumefungwa magoli mpaka cross zimepigwa nje ya uwanja. Watu wametia kamba kina Meddie Kagere wanashangilia. Sisi tumekataliwa magoli mawili ya halali. Chilunda anatia msumari anaambiwa hamna, hilo sio goli. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tume experience matatizo makubwa kwenye ligi ya Tanzania. Acha bosi aongee maneno yale, anajua namna gani ambavyo anaumizwa na ligi ya Tanzania bara.
Mwenezi, kwa dalili hiyo ni kwamba mnaendelea kusalia katika ligi kuu. Kwa upande wa wapinzani wenu, kwa maana ya Young African Style wameshaanza kutambulisha vyuma na jana wamemtambulisha kocha mpya. Mbona unacheka? Mbona unacheka mwenezi? Kama mna
Nimesikitika kwa sababu kuna watu wanaoingiza kingi wenzao, hawataki kuongea ukweli.
Ukweli upi?
Yule kocha ni kocha ambaye experience yake kwanza ni kocha ambaye CV yake haionyeshi ni lini amewahi kuwa kocha mkuu. Ni kocha ambaye anasafiria zaidi nyota za watu. Yaani yule hana tofauti na Selemani Matola. Ndio nakwambia ukweli.
Matola huyu huyu wa Simba.
Sasa kocha msaidizi yule amechukua ubingwa mara 5 PSL pale South Africa. Akiwa kocha msaidizi wa Pitso Mosimane, amechukua ubingwa South Africa mara 2 akiwa chini ya Mokoena.
Kurulani.
Sijui umeelewa? Hebu ni lini niambie yule amekuwa kocha mkuu? Kama sio misimu miwili au msimu mmoja tu. Na sio kocha mkuu, maana yake kwa lugha nyepesi ya kimpira anaitwa caretaker. Yaani kwamba kipindi hiki tumeachana na kocha, au sio bwana? Ili tupate gap la kutafuta kocha mwingine ambaye ni bora zaidi, shika timu.
Ndio yule kocha ambaye amemchukua Yanga. Kwa hiyo najaribu kuwatafakari kuona kwamba sasa lengo lao hasa ni lengo gani. Kwa hiyo sioni kama wanalenga kitu gani hasa. Zaidi labda ligi ya ndani. Na ligi ya ndani kwa timu hizi mbili za Kariakoo, binafsi naamini hata bila kocha wanaweza kuchukua ubingwa. Imeshakuwa proven hiyo. Kwani Yanga amechukua ubingwa Tanzania, amefukuza kocha mara ngapi? Msimu kabla msimu ulioisha, msimu mwaka juzi, wamefukuza kocha mara ngapi? Kila siku akikaa huyu toka, lakini wao wanaendelea kuua tu kiwanjani. Huyu toka, wao wanakandamiza tu. Huyu toka. Kocha anafikiri anakuwa nani? Ana maana gani kocha kiwanjani? Unaona kabisa kocha kumbe hana impact yote kwenye hizi timu. Kwa hiyo maana yake timu zinajiweza zenyewe. Sasa umeenda kumchukua kocha ambaye CV yake inajivunia zaidi akiwa kwenye soka la wapi? Akiwa kwenye soka la ndani. Sijui umeelewa. Haya, hii timu inataka kufanya vizuri kimataifa. Hivi leo Yanga ana shida zaidi na ligi ya Tanzania NBC kuliko klabu bingwa. Haiwezekani. Kwa hiyo sijui wamepiga vipi sasa. Ila najua ni kwamba kuna kocha walimhitaji, gharama zilikuwa kubwa,
Wao wanasema
Yupi?
mzigo ni mwingi. Nadhani ndugu zangu walijisacha kwa hapa, ndugu zangu pasako hapa ukapakawa Hii ngoma hatuiwezi, twende tukamuokote wa kumuokota. Wameenda kumuokota yule, wanakuja kumleta pale Jangwani.
Kwa hiyo huoni kabisa yule kocha akienda kuisaidia Yanga Afrika kwenye upande wa kimataifa?
Yaani ili niwe mkweli na nisiwe mnafiki, yule kocha sioni akiwanufaisha chochote ya nani, akiwanufaisha chochote Yanga kwenye upande wa kimataifa. Hana ukubwa huo, CV yake ni ndogo. Yaani kocha mkubwa bado anabaki kuwa nani? Florent Ibenge, mashine ya kazi.
Na msimu ujao kimataifa tena.
Msimu ujao kwa nani sasa?
Kimataifa si nyie Azamu?
Sisi sasa hivi ni maisha, haya ni maisha ambayo tunaishi kila siku. Na booster ambayo umesuka inasuka umeiona? Au umewahi kuisikia booster ambayo inasuka hapo complex?
Ipi? Ya Kipre.
Kiple sio Kiple peke yake.
Nani?
Watu watakunya sana mwaka huu. Izidinga hao watashusha sana. Mimi nakwambia ukweli, kuna shughuli inakuja pale Azam FC. Oya.
Ipi?
Mimi sitaki kumaliza maneno.
Anatoka nchi gani? Anatoka nchi gani?
Kwani hata huyo kuna watu wamethibitisha kwamba ameuzia mchezaji Azam FC. Azam sasa hivi tuna kama tunasubiria tuone timu yetu sasa itasemaje, kweli tumeuziwa au wale tu wameamua kujitangaza kwamba tumewauzia Azam FC, umeelewa? Kwa hiyo tunasubiri Azam FC wakiconfirm tutajua kwamba yes, tumerudisha chuma. Ile inaitwa MRI, kipima umri.
MRI.
Hey, Junior Kipre. Ile ni MRI.
Kama Libasse sasa hapo.
Nani?
Libasse.
Acha kutaja mchezaji anacheza na wenzake anavuta mikono anavuta mashati.
Kwani semaji naye anamuita MRI?
Nani?
Libasse.
MRI wa kwanza nchini Kipre aliondoka baadaye, lakini bado anabaki kuwa MRI. Libasse amekuja lini?
Kaja msimu huu ule
Msimu ule yeye na Kipre kwanza kuja ligi kuu Tanzania bara nani?
Kipre.
Sasa unasemaje kwamba yani sehemu yupo Wallace Karia, rais wa TFF, lakini sehemu hiyo hiyo yupo Samia. Alafu unasema unaita rais aitike Karia badala ya Samia.
Bwana Mwenezi umezungumzia hapo kunye kuleta wachezaji wapya, lakini zipo tetesi pia, kuna baadhi ya nyota wenu huenda mkawakosa msimu ujao.
Haiwezekani.
Zipo tetesi zinazomhusisha Feisal Salum pamoja na Sop.
Yaani kuhusu Feisal ndugu yangu, hiyo ni kete ambayo inatumika zaidi na watu wa hususa hawa naweza kusema wachambuzi wa kwenye mitandao ya kijamii, au sio bwana, waandishi wa habari wale ambao wanatafuta labda endorsement tofauti tofauti kutoka kwenye makampuni wapate kidogo matangazo. Mchezaji pekee ambaye kipindi cha dirisha la usajili kifunguliwa, ukiposti tu picha yake basi engagement inakuwa kubwa, comment za kutosha, likes kama zote, ni Feitoto. Na kuna watu ambao watajihusisha. Blaza, Fei mpaka aondoke Azam inabidi awe na miaka 30. Sasa hivi ana miaka 28. Amebakiza miaka mingapi?
Miwili.
Yaani ndo anaondoka Azam FC. Lakini hiyo kama haitoshi, Fei ndo mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi kuliko wachezaji wote Tanzania bara, milioni 50. Hiyo ni hela nini? Mshahara wa mwisho wa mwezi. Nitajie timu ambayo inaweza kumlipa mchezaji mzawa hapa Tanzania milioni 50, timu gani?
Watu wanataka kuvunja kibubu.
Kibubu gani? Sasa achana na hiyo.
Wameshusha
Subiri, sijamaliza kumqualify.
Mwenyezi. Watu wanamiliki Iriza, wanashindwa kutoa milioni 50.
Iliza. Watu wanamiliki Iliza
Eliza gani? Eliza gani?
Iriza, Iriza,
kama ya
Sasa
Iriza.
kwenu, kama ya
ile nini? Wewe sisi tuna Eliza ambayo ni Benzi, ile Eliza Scania. Scania sigari za mizigo.
Lakini si Iriza.
Eliza ni bodi tu. Ila unaposema kwamba Eliza, ukitaka kuzungumzia Eliza, Azam FC ambayo ni Benzi, kampuni ambayo inatengeneza magari ambayo yana thamani kubwa na ghali duniani. Ni Benzi, sio Scania. Scania watengenezaji magari ya mizigo. Umeelewa? Transit, unataka kupeleka mizigo Zambia, chukua Scania.
Kwa hiyo ile tunaihitaji sasa.
Ile gari kama gari zingine. Umeelewa? Ile ni gari kama gari zingine. Lakini sijakumalizia kwa Fei. Hivi unajua kama Feisal ni balozi wa bidhaa za Azam?
Kwa nini?
Unajua anachukua shilingi ngapi kwenye balozi? Na unajua amesaini miaka mingapi? Alafu unataka yeye unataka umkalawie Feisal. Ndugu yangu, waambie wasiwe na tamaa, watauponza. Yule mchezaji hawezi kwenda popote, Azam amefika. Sawa?
Sawa.
Asante.
Shukrani.
Asante.
Bana.